God is able to do just what he says he will do.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Lumen TV? Bila shaka wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa Lumen TV Online. Kwa siku ya leo niko na mgeni wangu ambaye tutakuja kuzungumza naye mambo mengi kuhusiana na hili jambo ambalo kwa siku ya leo yeye atakuja kulizungumza, na mgeni wangu anaitwa Angela Steven. Atatuambia ni kitu gani ambacho yeye binafsi ametuandalia. Angela, mambo vipi?
Poa kabisa.
Karibu sana katika studio zetu kupitia Lumen TV Online. Mtazamaji anatamani kufahamu ni jambo gani hili ambalo ni mahususi kabisa na limekuleta hapa.
Kuna jambo zuri ambalo nimekuja nalo ndani ya Lumen TV Online TV. Kuna ibada ambayo tumeiandaa na sio tu mimi bali ni timu yangu ambayo inaitwa Heart of Worship, lakini kwa kushirikiana na Lumen Ministry. Kwa hiyo tumeshirikiana pamoja na huduma ya Lumen kuleta hili jambo ambalo tumeandaa, ibada inayoenda kwa jina la He is Able Praise and Worship Service.
Labda kwa mtazamaji ambaye ni mgeni anatamani kufahamu, labda kidogo mfafanulie vitu gani ambavyo mnavifanya, lakini kwa nini muite jina hilo na si jina lingine?
Katika hiyo ibada, kama nilivyosema hapo mwanzo, kuna huduma mbili. Kuna hiyo Heart of Worship Ministry, lakini na Lumen Ministry. Hawa Lumen Ministry ni watu wakubwa sana ambao wamepushi hii ibada. Na hawa Heart of Worship ni ministry ambayo inaanzia chini. Sasa kwa sababu Lumen Ministry walikuwa ni watu ambao wameshakuwa, wameshafikia mahali wapo juu, kwa hiyo wameamua kuinyanyua hii Heart of Worship na kufanya nao ibada kwa pamoja. Lakini kutokana na hiyo ibada ambayo itafanyika, kutakuwa na kuwekwa wakfu. Nikisema kuwekwa wakfu nadhani watu wanaelewa, ina maana mtu anawekwa wakfu kuanza kazi sasa. Kwa hiyo Lumen Ministry wameamua kuinyanyua kwa namna hiyo kwa kufanya nao ibada ya pamoja, lakini ndani ya hiyo ibada kutakuwa na kuwekwa wakfu kwa huduma hii ya Heart of Worship.
Kwa nini Heart of Worship?
Heart of Worship ni maono ambayo mimi ni kiongozi ama ndo mbeba maono wa hiyo huduma. Ni Mungu alinipa haya maono nikiwa chuoni. Sasa baada ya kuwa chuoni nikamwambia Mungu, nitafanyaje ili niweze kufanikisha hili jambo ambalo unaniambia nilifanye. Nianzishe huduma inayoitwa Heart of Worship, maana yake moyo wa ibada. Kwa Mungu alinipa hii kitu ili watu tuweze kuimpact moyo wa ibada kwa watu. So hiyo nilianza taratibu, nikaanza na watu wachache, tukianza kwa kukutanika tu nyumbani kwa mmoja mmoja, tukiwa tunaomba na kujifunza ibada ni nini na moyo wa ibada ni nini. Ndani ya mwaka mzima wa mwaka 2020 tulikuwa tunafanya tu hivyo, wala hatukuwahi kuhudumu popote, hatukuwahi kufanya ibada kubwa kama hii ambayo tumeiandaa pamoja na Lumen Ministry. Kwa hiyo tulianza hivyo taratibu, mwisho wa siku Mungu akamuinua mtu mmoja ambaye ni kiongozi mkubwa wa Lumen Ministry, akamgusa kwa upande wake, kwa hawa ni watoto kama watoto wangu, kwa hiyo naweza nikawanyanyua kwa namna fulani. Akasema andaeni ibada, na hiyo ibada mtashirikiana na Lumen Ministry. Kwa hiyo tukaanza mchakato wa kuanza kuandaa ibada kwa mara ya kwanza. Lumen Ministry pamoja na Heart of Worship watashirikiana kufanya hiyo ibada ambayo itafanyika pale Corridor Spring siku ya Jumapili.
Okay. Kila kitu kina changamoto zake na changamoto huwa hazikosekani kwenye jambo lolote. Mimi nataka kujua wewe kama kiongozi, kuanzia ulipopata hayo maono mpaka sasa ukaamua kuyaleta kwenye uhalisia, changamoto zipi ambazo umekumbana nazo?
Kwa kweli changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Kwanza, changamoto ya kwanza kubwa ilikuwa ni nitaanzaje? Kumbuka unasikia kitu ndani, unajua hata mfanya biashara yoyote anaweza akasikia akajisikia ndani. Unajua Mungu anazungumzaga na kila mtu, haijalishi huyu sijui ukoje, kila mtu anazungumza naye. Kwa hiyo unaweza kusema nilijisikia kufanya biashara ya viatu ikaenda vizuri, kumbe Mungu aliongea na wewe. Kule kujisikia ni Mungu alikuwa anakuambia fanya biashara ya viatu.
baadaye ukafanikiwa. Ndipo mimi nilikuwa najisikia kuanzisha hii huduma ambayo inaitwa Heart of Worship. Ilinisumbua sana kwa muda mrefu ndani ya kipindi cha mwaka mzima, mwaka 2019. Lakini nikasema kwa nini kitu inisumbue sana? Nikasema lazima niianze. Lakini changamoto ilikuja, naanza vipi? Mimi nilikuwa mwenyeji wa Dar es Salaam, nimekuja Arusha kusoma. Lakini hapa ni mgeni na niko chuo nasoma. Nitaanzaje? Lakini ndani nasikia nianzishe hii huduma hapa. Kwa hiyo ilinipa shida sana katika kuanza. Namchukua nani? Naanza na nani? Na watakubali kwa sababu mimi ni mgeni. Lakini Mungu wa ajabu, nilikuwa nimealikwa kuimba sehemu. Nilivyoalikwa kuimba sehemu, nikawaita baadhi ya watu wanisaidie kupiga, kwa sababu mimi naimbaga live. Wanisaidie kupiga na wanisaidie kuimba. Baada ya hapo nikasikia ndani pia kuwaambia kuwa natamani ninyi mwe watu wa kwanza katika huduma yangu ambayo inaitwa Heart of Worship. Huwezi kuamini walikubali moja kwa moja na hawakukataa. Na ukitazama hawa watu ni watu ambao wana huduma zao, wako bize, yani ni watu ambao wako bize kwa kweli, hata kuwaambia kuwa mje kwangu inakuwa ni ngumu sana. Lakini nimetembea nao ndani ya mwaka mzima. Changamoto zilitokea hapo kati. Kuna kipindi unakuta watu hawaji. Yani unakuta yani kila mtu ajisikii kuja, yani mnasema tuonane kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu tulisema hatuwezi kuanza bila kujifunza kile ambacho tunaenda kukianza. Kwa hiyo unakuta watu hawaji. Ilikuwa inanisumbua, lakini baadaye nikaona hii isinipe shida. Nikawaita wote kama familia. Nikasema hii ni familia. Kwa hiyo sisi Heart of Worship tunaishi kama familia.
Okay.
Tukakaa tukazungumza, baadaye tukazidi kusonga mbele. Kwa hiyo changamoto ni hizo kubwa sana.
Okay, tunaposema maisha ya kiroho na maisha ya ulimwengu ya duniani huwa yanaambatana. Unaweza kufanya jambo la kiroho lakini usipokuwa na fedha, usipokuwa na mtu ambaye anakusupport, hata hilo la kiroho pia haliwezi kwenda.
Yeah.
Mimi nataka kujua nani yuko nyuma ya hili.
Kwa kweli kwa hapo mwanzo tulivyokuwa tumeanza, tulikuwa sisi wenyewe tunatembea wenyewe sisi kama sisi. Lakini mwisho wa siku kama nilivyokueleza hapo awali, kuwa Mungu akamuinua Mwalimu Tumainieli Mbwambo. Huyu ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini ni kiongozi wa Lumen Ministry. Kwa hiyo ilikuwa tu yani kama jinsi tulivyoanza ilikuwa kama vile yani utani, lakini ilikuwa ni serious. Aha, nilienda nikawa nazungumza naye kama baba, tukaongea mambo mawili matatu ambayo yananihusu mimi binafsi, lakini nikamuelezea kuhusiana na hili. Hapo hapo akaniambia okay, andaeni ibada. Baadaye ikawa okay, nimeambiwa niandae ibada, nikawa kama sielewi. Nikaita watu wangu, mimi nikiambiwa kitu huwa napenda kuchukulia serious. Nikaita watu wangu nikazungumza nao, kuna hili lakini naomba nithibitishe kwanza, nitawaambia. Baadaye tena akaniita, vipi ile jambo mnaendelea kulifanya? Okay, kumbe mzee alikuwa yupo serious. Nikaita sasa watu wangu nikasema inabidi tuanze kufanya maandalizi. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 3 tukaanza maandalizi, na pia akanikabidhi kwa katibu wa Lumen Ministry.
Okay.
Tukazungumza, katibu akazungumza na mwenyekiti wa Lumen Ministry, tukaruhusiwa kufanya mazoezi katika eneo la Lumen Media.
Okay. Labda kwenye hili kwenye hiyo ibada ambayo mmepanga kuifanya siku ya Jumapili, labda washirika ni kina nani? Kwa maana ya watu wote au kuna baadhi ya watu ambao mmesuggest wawepo?
Katika ibada hii ni watu wote wanakaribishwa, wote, kwa sababu Lumen Ministry pamoja na Heart of Worship Ministry, hawa watu sio wa nani wa kusema ni dhehebu fulani ama hawa ni wanatokea katika kanisa fulani. Hapana, sisi tupo, hatufungamani na dhehebu lolote. Kwa watu wote wanakaribishwa. Cha msingi ni ibada, cha msingi ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kitu kikubwa ni ibada. Yeah.
Labda ibada hiyo sasa inategemewa kuanza muda gani na shughuli nzima itakuwaje?
Okay, ibada hii itafanyika siku ya Jumapili pale CORRIDOL Spring, katika hoteli ya CORRIDOL Spring, ukumbi mkubwa wa juu. Kwa hiyo hata mtu akifika pale lazima tu atajua ibada iko wapi, maana atasikia vile vyombo. Lakini pia itaanza saa 8 kamili na tutaenda na muda kwa kweli. Saa 8 kamili mpaka saa 12 labda kwenda na nusu tutakuwa tunamaliza.
Okay, labda kwa wale ambao hawaifahamu CORRIDOL Spring, wape kidogo jiografia ya eneo hilo.
Kwa wale wanaotokea sehemu nyingine, wakifika mjini watachukua magari ya kwenda Moshono. Kama sio Moshono basi hata ya kwenda Njiro, afu anaweza akashuka pale Kibo Palace. Kuna hoteli kubwa sana iko barabarani pale Kibo Palace, au ni mkabala na jengo la lile la NSSF. Kwa hiyo ukishuka pale Kibo Palace, ile njia inayoshuka kwenda Kibo Palace, nyuma ya Kibo Palace ndipo kuna hoteli ya CORRIDOL Spring.
Haya, labda Angel tuambie sasa, siku hiyo ya Jumapili kwenye hilo tukio kuna huduma za aina gani tofauti na ibada kama ibada, labda kuna vitu vingine, sio kuna kuimba, sio kuna kufanyaje, tufafanulie kidogo.
Katika siku hiyo kutakuwa na lengo kubwa ni ibada, yani ibada ndio itatawala. Lakini kutakuwa na tukio dogo tu la kuwekwa wakfu kwa huduma ya Heart of Worship. Kama nilivyokuambia kuwa Lumen wameamua, Lumen Ministry wameamua kuipush kidogo Heart of Worship kama watoto, lakini pia kutakuwa na kuwekwa wakfu. Unajua unapowekwa wakfu na mkubwa ama mzee wako anakubariki ili uweze kutembea. Sasa sisi Heart of Worship tukasema basi kutokana na hii ibada tunaomba kuwekwa wakfu katika siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni tukio dogo tu la kuwekwa wakfu, na ambaye atatuweka wakfu ni Mwalimu Tumainieli Mbwambo ambaye atakuwepo pale, na ibada itaendelea pia.
Okay.
Watu mbalimbali wataimba sifa, kuabudu itaendelea. Lakini pia katika sifa na kuabudu tunajua kuna kufunguliwa, kuna uponyaji. Kwa hiyo katika sifa hiyo watu wanaweza wakafunguliwa, watu wanaweza wakaponywa, watu wanaweza wakagangwa mioyo yao. Kwa hiyo watu wajiandae hivyo.
Labda wasanii gani wakubwa ambao tunawafahamu ambao wanaimba nyimbo za Injili labda watakuwepo?
Kuna mwanadada anaitwa SARAH NDOSI, nikiongelea Wina, yeye anapenda kujiita Wina, na ukimfuatilia sana anaweza kila siku anakuambia Wina, Wina. So yeye atakuwepo, anaitwa SARAH NDOSI. Kwa hapo nyuma alikuwa anaitwa Sara Shila, lakini baada ya kuolewa anaitwa SARAH NDOSI. Kama umeshasikia I am a winner. So atakuwepo siku hiyo, lakini pia atakuwepo mkaka anaitwa JIMMY KIMTUO. Huyu ni kaka yetu na ni mpiga kinanda maarufu Tanzania, anajulikana. Atakuwepo pale, atafanya instrumental, lakini pia anaweza kaimba pia. Na watakuwepo BMC ama Source BMC maarufu kama Source Praise Team ambao wanatokea katika la Bible Mission Church ilipo pale Arusha Miti. Lakini pia watakuwepo The Anointed Melodies ambao wanatokea Ngaramtoni katika chuo cha habari maalum. Na atakuwepo Caleb Julius. Huyu atakuwa anapiga saxophone, na yeye pia ni zamani alijulikana kama mpiga kinanda maarufu, lakini saizi anapiga saxophone. Kwa hiyo atakuwepo pale, tutamwabudu Mungu kupitia saxophone pia.
Okay. Sawa, labda kuna tumezungumza ni ibada, lakini pengine kwenye maandalizi hayo, kwa sababu ni tukio ambalo limeandaliwa na nilivyosema kuanzia mwanzo pale, kuna gharama ambazo zimetumika, labda kuna kiingilio na masuala mengine kama hayo.
Kiingilio hakuna, ni free kabisa, ni free kabisa. Yaani kila mmoja anaruhusiwa kuja amwabudu Mungu, ashangilie, aimbe, acheze. Masebene atakuwepo, watu watacheza, watashangilia na wataabudu pia.
Na labda kama kuna jambo lolote Angela ulitamani kuzungumza na watazamaji, mimi kwa upande wangu nahisi nimejaribu kugusia zile sehemu ambazo nahisi zinaweza zikasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Labda nimwambie mtazamaji wa Lumen Online TV popote pale ulipo, nipende kukukaribisha CORRIDOL Spring siku ya Jumapili, kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 12:30 hivi tutakuwa tunamaliza. Karibu uje umwabudu Mungu. Lengo kubwa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kama ile Yohana 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka 24 unavyosema, wamwabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini pia kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kama Mungu atakuwa amekupatia pumzi siku hiyo, usisite kusogea CORRIDOL Spring. Unachukua magari ya kwenda Njiro Ama Moshono kama unatoka mjini unashuka Kibo Palace, nyuma ya Kibo Palace ndo Corridor Spring. Lakini kama unatokea Moshono au unatokea pia Njiro, unaweza ukashuka maeneo yale yale Kibo Palace na utashushwa pale nyuma ndo Corridor Spring. Karibu sana waimbaji wa nyimbo za Injili kama tulivyosema watakuwepo, Sarah Ndosi, Jimmy Kimutuo, lakini sisi pia Heart of Worship tutahudumu pale kwa kusifu na kumwabudu Mungu. Kama wasikosei, The City of Praise Arusha, Sebene ni kitu ambacho lazima kiwepo na watafurahia. Sebene itakuwepo pia. Karibu tumwabudu Mungu kwa pamoja. God is able to do just what he says he will do. He's gonna fulfill every promise to you. So don't give up on God, 'cause he won't give up on you. He's able.
Ama kweli mtazamaji,